The first thing which causes you to lack power,
ambayo inawezekana watu hawajakwambia,
many people have not told you.
inawezekana hujaambiwa,
Maybe you have not been informed, is foods.
ni vyakula. Kula kula.
Feeding a lot.
Mgeukie jirani yako mwambie kinachomaliza nguvu
Turn to your neighbor and tell him
ni vyakula.
is food.
Ukiona Mkristo yoyote
Once you see any Christian,
ambaye anasema ana Mungu
he who claims to have God,
lakini ni mtu wa kula kula,
but he person of it,
fuatilia nguvu zake,
follow his power.
utakuta hana nguvu kabisa.
You will find out that he has no power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na ndio maana utafuatilia maisha ya wachungaji wengi,
And that's why you examine many pastors' lives.
ni watu wa maombi, ni watu wa kufunga.
Are they prayer people? Are they fasting people?
Unakuta ndani ya wiki nzima
You find within a week,
anakula hata mara mbili mara tatu.
he ate only 3 times
Kwa nini? Kwa sababu hiyo inaamsha nguvu za kiroho.
because that revives the power of
Na vyakula ambavyo mara nyingi huwa vinaharibu, vinafanya nguvu zitoweke, ni vyakula vyenye mafuta
and the many food which it destroys the work of God, which causes the power of God to lack, is the fat food
na vyakula vyenye makemikali,
and the chemicals food.
yaani soda milu sijui nini hapa, usitegemee utakuwa na nguvu za rohoni.
Don't expect it to have a spiritual power.
Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuja kukuloga.
So it is very easy for someone to bewitch you.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alipoumba mwili wa mwanadamu
Because how God designed the body of human,
kaumba katika mazingira ambayo
He designed it in the situation that
inaweza ikaresist ikazalisha nguvu
it can generate power
na kuzuia nguvu za kichawi.
and resist the power of witchcraft.
Kwa hiyo kama unapenda kula,
So if you prefer to eat, you prefer eating,
unapenda kula, yaani kwa wiki haufungi hata mara moja,
you don't fast even a single in a week.
jua kabisa ni rahisi sana kuvagawa na mapepo.
Know that it is very easy to be deeply possessed.
Hauwezi ukamkuta mtu anafunga na kuomba
You can find someone who fasting and praying,
halafu unamkuta na mapepo,
and you find him is demon possessed.
hauwezi kukutana naye, kwa sababu Mungu alivyoumba mwili wa mwanadamu ameumba katika mazingira ambayo inaweza ikazalisha nguvu.
You cannot find him. Because how God designed the body of human being, He designed it in the situation which it can generate power.
Hakuna mchawi anaweza kukufuata.
No witches can follow you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kama wewe ni mmoja ya watu ambao
If you are one of the people
mnapenda kula kula,
who loves eating too much,
maana yake sahau kuwa na nguvu za kiroho.
forget to have the spiritual power.
Kwa hiyo ni rahisi sana kupigwa, ni rahisi sana kupigwa.
So it is very easy to be attacked. It is very easy to be attacked.
Jambo la pili ambalo linamaliza nguvu za rohoni
The second thing which reduces the power of the spirit
ni wewe kuwa na roho ya visasi,
is how to have the spirit of vengeance, to have hatred with the other people, to have hatred with other people.
kuwa na chuki na watu, kuwa na vinyongo na watu. Hata kama umeokoka,
Even if you are born again, you are in the church,
uko kanisani, kama kuna watu walikukosea na ukawaweka moyoni mwako,
if there are some people who wrong you, and you put them inside of your heart,
ukawa na chuki na watu,
and you hated them,
ukawa hauna upendo,
and you lack love with them,
moyo wako ukawa na ghadhabu,
and you have a vengeance,
sahau kuwa na nguvu za rohoni.
forget to have the power of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Mgeukie jirani yako, mwambie hicho kisirani chako
Turn it to your neighbor. Tell him that your hatred,
kinafanya upigwe.
it will cause you to be attacked.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye
So any person
huwabeba watu moyoni,
who carries other people in his heart,
na hapa tuna Wakristo wengi wameweka watu moyoni mwao,
and here we have many Christians who have put the other people in their heart.
yaani alimkosea siku moja,
He wronged him one day,
lakini kila itapo leo amemweka wapi?
but every day he is in his heart.
Yaani yuko moyoni.
He is in his heart.
Anasema yaani baba alivyonikosea huyu
He said that the way he wronged me,
sitasahau na sitamsamehe kabisa.
I will not forget and I will not forgive him.
Yaani maana yake wewe kama namna hiyo,
If you are a person of that kind,
sahau kabisa kuwa na nguvu za roho.
forget to have the spiritual power.
Na ndio maana shetani akija kutaka kuja kwako anatengeneza mazingira ya kuwa na chuki na hasira.
And that's why the devil, when he wants to come to you, he will create a situation of having hatred.
Anakuja mtu anakutukana bila sababu ya msingi, wewe unamweka moyoni, tayari shetani anachukua nafasi.
Someone will come and insult you with no reason. And you put him in your heart. The devil will take control.
Kwa hiyo ndio maana hata Tunaambiwa tusamehe.
That's why even church we are told to be
Na ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa anawaambia samehe saba mara ngapi?
That's why Jesus when taught his disciples, Forgive seven times Per day.
Kwa siku. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu kuna mtu anasema bwana kusamehe sana. Yesu hata Yesu amesema samehe saba mara sabini.
I have I have forgiven you a lot.
Wewe naona imefika Lakini anasema samehe saba mara 70 kwa ngapi?
Forgive seven times
Kwa hiyo mtu akikosea mara 490 kwa siku moja, ikifika ya 50 ya 491, yaani kwa siku moja mara 491, maanake huyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa watu wengi
So many people.